Hii leo Sky Sport kupitia kwa mwandishi wake John Denen wameandika hakuna bondia anayesisimua zaidi huko Uingereza kama Sam Eggington. Bondia huyo anatarajiwa kupanda ulingoni na kutoa burudani nyingine atapopigana siku ya Jumamosi hii kwa mara nyingine tena kupitia Sky Sports. Pambano la Sam Eggington lililomfanya ajulikane na Watanzania wengi ni lile lililopigwa mwaka 2018, ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 9, ambapo alichapwa TKO na Hassan Mwakinyo. Na Sam Eggington mara ya mwisho kupigana ilikuwa ni mwaka 2021 mwezi wa 9 tarehe 10 alipopigana na Bilal Jiktou na kupata ushindi wa pointi, pambano lilopigwa kwa Uingereza. Wakati Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania mara ya mwisho alipigana mwaka 2021 mwezi wa 9 tarehe 3 alipomchapa kwa TKO Julius Indongo, pambano lilopigwa pale Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Kwa miaka miwili iliyopita Eggington ameshinda tuzo ya pambano bora la mwaka mfululizo katika tuzo za bodi ya udhibiti ya ndondi huko Uingereza. Ni vile unavyojua ni rahisi sana kwangu kuingia huko na kuwa na pambano ambayo ilashtua baadhi ya watu, Eggington aliambia Sky Sport na kuendelea kwamba ninafurahia ninachofanya. Ikitakiwa niende kuzimu na kurudi, basi nitaendelea kufanya ngumi. Jumamosi katika uwanja wa Skydome Arena, Eggington atapambana na Mpoland Przemysław Zakski ambaye hajapigwa. Na Sam Eggington anasema kwamba siku zote niko tayari, ninajua jinsi mapambano yangu yanavyokwenda, kwa hivyo nimejitayarisha.
Mindset never changes. We always train to the hardest we train. We get into the best shape we can. Whether we're doing a 6 round on the undercard or a 12 round on top of the bill. So nothing ever changes, but it's just the same routine most camps.
You're making me laugh here because nothing ever changes. You're coming off the back of another fight of the year contender with Bilal Jkitou. This is your 14th 12-rounder. I can barely believe I'm saying it. Nothing ever changes. Sam Eggington, Chances are it's going to be another good fight.
Yep. 100%. Like you just said, I've watched a bit of the kid myself, and it stands for a good fight. The way he boxes, the way I box, you can understand for a good fight. I don't think any of us are going to get in there and start boxing and moving. So I have to wait and see what happens. But I'm confident. Like I say, we've done everything we can. I'm ready to go.
Pambano hilo la mwezi Septemba la Eggington lilimfanya aweze kushinda tuzo ya bodi ya pambano bora la mwaka 2021. Mkufunzi wake John Pegg anamuona Eggington kama mpambanaji anayesisimua zaidi nchini Uingereza. Sam Eggington ana radha inayotakiwa katika kupigana, lazima tu utamtazama, alisema kocha wake huyo Pegg. Aliendelea kusema kwamba mapambano yake yanageuka kuwa vita kwa sababu ndivyo anavyopenda kupigana, alibainisha kocha huyo. Wakati Sam yeye mwenyewe akisema kwamba ninaonekana kama nimetoka kwenye vita vya tatu vya dunia kila wakati, lakini sio kwa sababu mtu amenivuta huko, ni kwa sababu ninapendelea kufanya hivyo kwa hiari yangu, alisisitiza Sam. Sam Eggington kwa sasa ana nyota 4, ni mbondia wa 15 kidunia kati ya mabondia 1937 na nchini kwake Uingereza ni bondia watatu kati ya mabondia 128 kwa uzito wake. Amepambana mapambano 38, mapambano 31 akiwa ameshinda, huku mapambano 7 akiwa amepoteza na mapambano mawili akiwa amechapwa kwa KO. Sam Eggington anaamini pambano lake la Jumamosi hii dhidi ya Ziski litampelekea kupata nafasi kubwa zaidi katika ngumi. Pambano hilo litakuwa wakiwania mkanda wa uzito wa juu wa IBO. IBO sio mojawapo ya mashirika makubwa, lakini kwa Eggington ni fursa kujiweka katika sura ya mapambano makubwa zaidi. Sam Eggington anaamini kwamba pambano kubwa la uzani wa dunia linaweza kupatikana ikiwa atafanya vizuri. Nini mtazamo wako kwa bondia huyo Sam Eggington ambaye kumbukumbu ya Tanzania ni kile kipigo alichopewa na Mtanzania Hassan Mwakinyo mwaka 2018? Sasa Jumamosi hii Sam Eggington anapambana na Ziski, na ripoti kutoka nchini Uingereza zikisema kwa sasa ndiye bondia mwenye mvuto, mwenye ushawishi huko Uingereza kwa sasa. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.